Naam, ni matumaini yangu kwamba hujambo na karibu tuweze kutazama hali ya uwekezaji wa kigeni baada ya kuona taarifa katika vyombo mbalimbali vya habari kwamba tangu Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani tarehe 19 mwezi Machi mwaka 2021 amekuwa na mkakati wa kukuza diplomasia ya uchumi na kuifungua nchi kimataifa. Na hili limekuwa na matokeo gani? Na tunafahamu waliopewa mamlaka ya kusajili na kusimamia uwekezaji nchini ni Kituo cha Uwekezaji nchini Tanzania. Wanazo taarifa za kutosha kuhusu ukweli wa jambo hili kwamba je, katika kipindi hiki uwekezaji umeongezeka kiasi gani? Wawekezaji wa kigeni foreign direct investment imeongezeka kwa kiasi gani hapa nchini Tanzania, na ni fursa zipi ambazo pia zinatokana na kuongezeka huko kwa wawekezaji wa kigeni. Tunaye hapa mkurugenzi wa Kituo cha Uwekezaji nchini Tanzania TIC, Gilead John Teri ambaye tutazungumza naye. Kimsingi ni mara ya kwanza tangu alipoteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan hivi karibuni kuongoza taasisi hii. Gilead, karibu sana na habari za hapo ulipo.
Asante na nashukuru kwa mwaliko kutoka Azam TV.
Naam, shukran sana na tunafurahi sana kuzungumza na wewe kwa mara ya kwanza tangu ulipoteuliwa kuongoza TIC. Hongera sana.
Asante sana.
Naam, kwanza tangu alipoingia madarakani Rais Samia Suluhu Hassan, kama tulivyosema hapo, taarifa mbalimbali zimekuwa zikieleza kuwa wawekezaji wa kigeni wameongezeka na hii ni kutokana na jitihada zake za kufungua nchi kimataifa. Kwa sasa hali hii imefikia hatua gani ama imefikia wapi?
Nashukuru ndugu mtangazaji, nadhani kabla pia ya kutoa taarifa ya hali tulivyofikia tangu kuingia madarakani kwa Mheshimiwa Rais Samia, ni muhimu kuwaeleza Watanzania kwamba kuleta uwekezaji nchini kuna sababu kadhaa. Moja, nchi zinazoendelea zinakuwa na upungufu wa mitaji, kwa hiyo ni muhimu sana kutafuta nchi ambazo zina mitaji ya ziada kwa ajili ya kuja kuwekeza nchini kwetu. Lakini wanakuja kuwekeza kwenye biashara na shughuli mbalimbali za kiuchumi, moja ambazo zinaweza kutusaidia sisi Watanzania kupata ajira, lakini jambo la pili linatusaidia sisi kama nchi kupata teknolojia mbalimbali. Kuna viwanda ambavyo vinaanzishwa na teknolojia ambazo hatukuwa nazo nchini, na baada ya uwekezaji huo kufanyika tunakuwa nazo nchini. Lakini sababu ya tatu ni kutuwezesha sisi kama Tanzania kuzalisha bidhaa ambazo tunaweza tukaziuza nje ya nchi. Ukuaji wa uchumi wowote unahusisha uwezo wa hiyo nchi kuuza bidhaa zake nje ya nchi. Lakini sababu ya nne ni uwezo wa kupunguza bidhaa zinazoingia kutoka nje. Sisi kama taifa kwa mwaka tunatumia fedha nyingi kuagiza bidhaa kutoka nje, na uwekezaji unapokuja nchini tunaweza kuzizalisha sisi wenyewe na kuzizalisha na kupunguza kiwango cha fedha tunachokitumia kununua bidhaa nje. Lakini mwisho kabisa, viwanda vinavyowekwa hapa nchini na uwekezaji unapofanyika hapa, tuna uwezo wa kuwa na fedha za kigeni nyingi. Tunapouza bidhaa nje tunapata fedha za kigeni, na hizo zinatusaidia pia sisi kununua bidhaa nyingine. Kwa ni muhimu watu wengi wakaelewa kwamba uwekezaji si tu sifa ya uwekezaji peke yake, lakini uwekezaji una sababu za msingi kwenye uchumi na sababu ambazo zinatusaidia sisi Watanzania wote kwenye maisha yetu ya kila siku, ikiwa kuanzia kwenye ajira mpaka kwenye bidhaa tunazonunua. Kuanzia Machi mwaka 2021 hadi kufikia Februari 2023 tumesajili kiwango cha miradi 575 yenye jumla ya fedha zaidi ya dola bilioni 4.7.
Ndio.
Na ni muhimu kusema kwamba tangu Mheshimiwa Rais Samia alivyoingia madarakani, tumeona mwamko mkubwa wa wawekezaji kutoka nje, na wengi wamekuwa wakivutiwa, moja na kuboreshwa kwa mazingira ya kibiashara, lakini pia fursa ya ukuaji ambayo inatokana na ujenzi wa miradi mikubwa ya miundombinu ambayo inapunguza gharama za uzalishaji, tatu na ukuaji wa soko kubwa la Tanzania.
Na wawekezaji hawa ambao wametuambia zaidi ya 500, miradi zaidi ya 500 na fedha hizi ni zaidi ya bilioni 4.7 dola za Marekani. Na wawekezaji hawa wamekuwa wakivutiwa hasa hasa kwenye maeneo gani, ama ni maeneo gani hasa hasa wameonekana kuyapenda zaidi kuwekeza hapa nchini?
Wawekezaji hawa wamekuwa wakiwa kwenye sekta mbalimbali. Uzuri wa uchumi wa Tanzania ni uchumi ambao ni mpana na uchumi ambao kwa Kiingereza wanasema ni diversified, una fursa tofauti tofauti. Kwa tumeona wawekezaji wengi wakija kwenye sekta ya kilimo, wengine wakiamua kujikita kwenye uzalishaji. Tumeona wawekezaji ambao wameingia kwenye sekta ya uzalishaji wa kilimo cha miwa. Tumewaona ambao wamekuja kwenye uzalishaji wa kilimo cha mbegu za mafuta kama sunflower pamoja na palm oil. Lakini pia tumeona wawekezaji wakienda kwenye sekta za usindikaji wa bidhaa za kilimo pia. Tumeona wawekezaji pia ambao tayari wapo wakiongeza mitaji yao pamoja na viwanda vyao katika kusindika bidhaa za kilimo. Lakini sehemu ya pili kubwa ambayo tumeiona pia ni uwekezaji ambao umekuja kwenye sekta ya viwanda. Huu ndio ambao kwa sasa hata tunapowatembelea wawekezaji ni kitu ambacho tunajivunia. Tumeona uwekezaji ambao unakuja kwenye viwanda na teknolojia mpya kabisa ambazo hazikuwahi kuwepo Tanzania. Nitakupa mfano ndugu mtangazaji. Tuna viwanda viwili sasa hivi ambavyo vinajengwa Tanzania ambavyo kila kimojawapo kina thamani zaidi ya dola milioni 300. Wawekezaji hawa ni kutoka China na hawa wanatengeneza vioo ambavyo vinatumika kwenye ujenzi na ujenzi mkubwa, ujenzi wa majengo makubwa. Viwanda hivi viwili vinavyojengwa kwa mpigo sasa hivi Tanzania ni viwanda kati ya viwanda vinne pekee vilivyo Afrika. Viwanda viwili viko Nigeria, kimoja kiko Egypt, kimoja kiko Afrika Kusini, na viwanda viwili vinajengwa Tanzania kwa mpigo. Kwa hiyo tunaona pia kwenye sekta ya viwanda uwekezaji mkubwa sana ukiwepo. Lakini pia tunaona kwenye sekta mbalimbali ikiwemo utalii, ikiwemo majengo ya kibiashara, lakini pia nishati, rasilimali watu pamoja na miundombinu pia ni maeneo ambayo tunaona wawekezaji wakija. Kwa hiyo kwa ufupi we are seeing kwa Kiingereza kwamba tunaona a diversified portfolio, tunaona uwekezaji ambao ni mtambuka na ni mpana kwenye sekta mbalimbali na sekta zote za uchumi.
Sawa sana hapo uliposema miradi hiyo yenye thamani ya dola bilioni 4.7, labda tuiweke kitanzania zaidi inakuwa ni takriban trilioni 11 na bilioni 45. Sawa, katika kipindi cha Uviko 19, mkurugenzi, kulikuwa kuna kushuka sana kwa wawekezaji wa kigeni. Sasa katika kipindi cha baada ya Uviko ama post COVID-19, tumerudi katika hali ile tuliyokuwa nayo ama bado hatujatengama ama bado hatujarejea katika hali ambayo ilikuwepo ama tumerejea na tumezidi zaidi?
Naam, ni swali zuri na nadhani pia hapa pia ni muhimu kuweka sawasawa takwimu za kiuchumi. Mwaka 2020-2021 tulisajili miradi 233 ambayo hiyo ilikuwa 233 ambayo ilikuwa kipindi cha Uviko mwaka 2020 pamoja na 2021, lakini mwaka 2021-2022 tumesajili miradi 274 na sasa hivi mwaka 2022-2023 hadi kufikia tarehe 31 Machi tumesajili miradi 240.
Ndio.
Kwa hiyo tunaamini itakapofika mwezi wa sita yenyewe tunaweza tukavuka lile lengo la 274. Kwa hiyo tumetoka kwenye eneo ambalo tulikuwa 233 tumekwenda 274 na mwaka huu tunategemea kuvuka zaidi ya 274. Maana yake ni kwamba tumefikia lile lengo na kiwango ambacho tulikuwa tunasajili miradi cha mwaka 2019 kabla ya kuwepo kwa Uviko 19. Ni muhimu pia lakini, ndugu mtangazaji, kufahamu kwamba Tanzania iliathirika tofauti na nchi nyingine. Nchi ambazo zinategemea sekta moja, kwa mfano utalii, ni rahisi sana kuathirika na uwekezaji kipindi cha Uviko 19, lakini Tanzania kwa sababu ya upana wa uchumi wetu na sekta mbalimbali ambazo zote zinavutia uwekezaji, tulipokuwa na upungufu kwenye uwekezaji wa utalii kutokana na Uviko 19, uwekezaji ulikuwa unafanyika kwenye maeneo mengine kama madini na mengineyo, ambayo pia na yenyewe inafanya tofauti yetu isiwe kubwa.
Ndio.
Kwa mfano mwaka 2019 wastani wa uwekezaji tuliopokea nchini ulikuwa ni dola bilioni 1.2 na dola bilioni 1.2 ni kama trilioni 3 na kidogo. Na mwaka 2020 21 ambapo kulikuwa na changamoto sasa ya Uviko 19, ile namba ilishuka mpaka dola bilioni 1 kamili. Kwa hiyo tulipungua kwa dola milioni 200. Lakini mwaka 2022 tumeona kwamba na yenyewe imerudi kwenye dola bilioni 1.15 kuelekea dola bilioni 1.2. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba kuna ongezeko na ile tofauti au athari za Uviko Kwenye swala la uwekezaji hasa mwaka 2021 zilirudi kufikia kile kiwango kilichokuwepo mwaka 2019.
Sawa sawa mkurugenzi. Na sasa kumekuwa na jambo ambalo limekuwa likizungumza zaidi kuhusiana na maboresho ya mifumo yenu ya kupokea wawekezaji na kuwarahisishia ile michakato yote, zile processes zote mpaka wanaanza uwekezaji wenyewe. Na huko nyuma kulikuwa kuna malalamiko ya urasimu kwamba mwekezaji anakuja, anatoka hapa anaenda sehemu nyingine, akitoka sehemu nyingine anaambiwa aende sehemu nyingine, na kukawa na mapendekezo, watu wakawa wanapendekeza kwamba kuwe na sehemu ya pamoja ambapo mwekezaji akifika hapo anapata huduma zote, kama ni BRELA, kama ni huduma za BRELA, huduma za TRA, huduma za mamlaka zote anazipata sehemu moja, anasema one stop center. Na hili linaweza kufanikiwa ama limefanikiwa kwa kiasi gani pengine?
Ndugu mtangazaji, ni muhimu pia kuwapa taarifa Watanzania wote kwamba tayari tunacho kituo cha pamoja, kwa Kiingereza tunakiita One Stop Facilitation Center, ni eneo la pamoja la uwezeshaji wa uwekezaji, na ndani ya One Stop Facilitation Center tuko na taasisi 12 kwa pamoja. Kuna wenzetu wa BRELA ambao watakusaidia kusajili biashara yako. Tuko na wenzetu wa TRA ambao watakupa namba ya usajili wa mlipa kodi. Tuko na wenzetu wa TBS ambao watakusaidia masuala ya ubora, wenzetu wa OSHA. Tuko na wenzetu wa Wizara ya Kazi ambao tutakusaidia kupata work permit, pamoja na wenzetu wa uhamiaji ambao watakusaidia kupata pia residence permit. Kwa taasisi zote 12 ziko tayari eneo moja, na TIC tunawahudumia wawekezaji kwenye eneo moja la pamoja. Kitu ambacho tunakifanya sasa, mimi na wenzangu hapa TIC, ni kufanya modernization, kufanya uboreshaji, na uboreshaji huu tunataka taasisi yetu iwe ya kisasa. Jambo la kwanza ambalo tunalifanya, tunaweka hizi taasisi zote kwenye mfumo wa kielektroniki. Mwekezaji hatakuwa na haja ya kuja TIC kwa ajili ya kuhudumia na hizi taasisi 12, bali ataingia kwenye tovuti yetu na anaweza kufanya huduma zote za taasisi 12 kupitia mtandao. Mtandao huu uko hewani na uko kwenye pilot phase. Sasa tunavyozungumza, wawekezaji wote wanaokuja TIC wanapitia huu mfumo mpya, tunauweka kwenye mtandao na kuutumia, na tukiwa tunaujaribu. Tunategemea ifikapo mwisho wa mwezi wa 5, tutakapokuwa tumepata majaribio ya kutosha, tutautoa sasa live kwa ajili ya watu wengine wote kuweza kupata duniani. Huyo ni mmoja ya maboresho ambayo tunayafanya. Lakini pia jambo la pili, maboresho haya ya kielektroniki yanatusaidia sasa kuchakata maombi ya uwekezaji kwa haraka zaidi. Naomba niwahakikishie Watanzania, na hili nitalirudia mara mbili, ndugu mtangazaji, naomba niwahakikishie Watanzania, mwekezaji yeyote anayefika kituo cha TIC akakamilisha taratibu zake za usajili anapata cheti cha uwekezaji ndani ya masaa 24. Anapata cheti cha uwekezaji ndani ya masaa 24. Urasimu wa mwekezaji anayefika TIC kwa sasa haupo. Tunafanya kwa mifumo ya kielektroniki na anapokamilisha vigezo vyake anapata cheti chake ndani ya masaa 24. Naomba pia kuwajulisha wawekezaji pamoja na Watanzania wote kwamba wanaweza kutufikia kwa njia mbalimbali ikiwemo njia za kimtandao. Tumeanzisha utaratibu wa kufanya vikao vya kimtandao, virtual meetings. Hakutakuwa na haja ya mwekezaji kuja mpaka Tanzania kuuliza tu taarifa. Anaweza akafika ofisi yetu ya ubalozi huko nchi aliko au akajiunga nasi mtandaoni tukampa taarifa zote. Na anapokuja Tanzania anakuja kufanya ile investment decision, anakuja kutembelea kuona eneo la atakaloweka kiwanda chake au eneo la shamba kwa ajili ya kuweza kuanza uwekezaji kwa 100%. Hii inapunguza gharama za wawekezaji kuja nchini Tanzania na kupata taarifa.
Sawa sawa mkurugenzi, sawa sawa. Na tutaendelea hapo ulipoishia. Naam, tumerejea, tunaendelea. Tunaye hapa mkurugenzi wa kituo cha uwekezaji nchini Tanzania TIC, Gilead John Teri. Ulikuwa unazungumza namna ambavyo mmepunguza urasimu na sasa mmeona pengine matokeo ya kufanya hivyo pengine kwa siku za hivi karibuni.
Matokeo yake tunayaona, ndugu mtangazaji, na ninaomba niendelee kwenye eneo la pili ambalo ni jarida la taarifa za uwekezaji za kila mwezi. Kuanzia mwezi Februari nilipofika katika kituo cha uwekezaji, tumejiwekea lengo la kila mwezi kuwa tunatoa taarifa za kiuwekezaji. Kwa hiyo haya ninayoyazungumza, kifika kwenye tovuti yetu na kwenye mitandao yetu ya kijamii ipo ripoti inayotoa taarifa za uwekezaji za kila mwezi. Na kwenye taarifa hizi tumeanza kuona sasa ongezeko la uwekezaji kila mwezi ambalo sasa linaashiria matokeo ya yale maboresho ya kimfumo ambayo tunayafanya.
Kwa mwezi Februari kwa mara ya kwanza katika historia ya mwezi Februari katika kituo cha uwekezaji tulisajili miradi 42 ndani ya mwezi mmoja, na yote hii ni kutokana na hayo maboresho. Maboresho ya kuwafikishia taarifa wawekezaji, maboresho ya kuchakata maombi yao yanayokuja kwenye madawati yetu, lakini pia kuhakikisha kwamba kila mwekezaji anayekamilisha vigezo na kuleta maombi yake yaliyokamilika anapata cheti chake ndani ya masaa 24. Na ndugu mtangazaji, niseme tu kwamba kuna baadhi ya nchi zetu majirani wamekuwa wakisifiwa kwa kuwa na ufanisi, lakini niwaombe tu wawekezaji na wenyewe watupe wafanye majaribio ya kuja katika kituo chetu cha uwekezaji TIC pamoja na nchi zetu za jirani.
Ndio.
Sidhani kama kuna nchi yoyote ya jirani ambayo mtu anaweza kukamilisha ombi lake na kupata cheti chake cha uwekezaji, Certificate of Incentives, ndani ya masaa 24 zaidi ya Tanzania katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki.
Sawa sawa. Na nakumbuka wakati umeteuliwa ukiwa unazungumza na management ya TIC kwa mara ya kwanza, ulizungumza mambo kadhaa kuhusiana na kuongeza ubunifu, kutumia teknolojia katika kurahisisha shughuli zenu ambazo mnazifanya pale kwenye kituo. Pengine usimamizi wa jambo hilo ama unaweza ukatuambia umekibadilisha vipi kituo katika mtazamo huo tangu umeingia mwezi Februari mwaka huu?
Sehemu kubwa mheshimiwa, ndugu mtangazaji, jambo la kwanza kabisa ni muonekano wa kituo chetu, tovuti yetu, upatikanaji wetu kwenye mitandao ya kijamii, uwezo wa kuleta taarifa kwa wawekezaji, lakini pia kwa Watanzania kuhusu manufaa ya uwekezaji ambao unafanyika katika kituo chetu. Kwa hilo ni eneo kubwa sana. Lakini eneo la pili ni uwezo wa kuwafikishia taarifa wawekezaji, uwezo wa kupata mrejesho kutoka kwao. Kila wiki tuna mifumo ya kupata taarifa na mrejesho kutoka kwa wawekezaji, tunaziita virtual feedback sessions. Kwa hiyo timu yetu ina uwezo wa kutatua changamoto ambazo tunazipata kutoka kwa wawekezaji kwa muda mfupi zaidi. Lakini jambo la tatu ni uwezo wa kuwatembelea wawekezaji na kuwapelekea huduma kwenye maeneo waliopo. Tumeongeza nguvu katika ofisi zetu za kanda. Tuna ofisi 5 za kanda, kanda ya Mashariki, Dodoma, Mwanza, Moshi pamoja na Mbeya. Zote tumeziongezea uwezo, ikiwemo uwezo wa kibajeti waweze kuwatembelea na kuwahudumia wawekezaji kwenye maeneo ya husika. Lakini jambo lingine ni kuboresha mifumo yetu ya ndani, mifumo ambayo inatuwezesha sisi kukusanya mapato zaidi na kuweza kuwa na uwezo wa kifedha ambao unaweza kutusaidia kituo chetu kutoa huduma bora na huduma za kisasa. Na jambo la tano, ndugu mtangazaji, kama nilivyosema, ni kutumia teknolojia. Teknolojia kusaidia balozi zetu ambazo ziko nje ya nchi na katika taarifa, lakini pia kuwafikia wawekezaji, kutoa taarifa za kitaalam ikiwemo hizi ambazo tunaziweka katika ripoti zetu za kila mwezi ambazo zinawasaidia wawekezaji wanapofanya maamuzi yao ya kwenda kuwekeza wajue kwamba Tanzania ni sehemu sahihi na sehemu muhimu ya kiuwekezaji. Lakini jambo la mwisho, mheshimiwa, ndugu mtangazaji, ni muhimu sana kulizungumza ni maboresho ambayo yamefanywa na sheria ya uwekezaji ya mwaka 2022. Katika sheria ile, Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, Dr. Samia Suluhu Hassan alihakikisha kwamba kuna kipengele ambacho kinawasaidia wawekezaji wa Tanzania. Kiwango cha uwekezaji wa Mtanzania ambaye anaweza kunufaika na vivutio ambavyo vinatolewa na TIC vilishuka kutoka dola 100,000 ambayo ni takriban milioni 200 na zaidi kufika dola 50,000, angalau milioni 100 na kidogo. Kwa hiyo Mtanzania yeyote mwenye mtaji, mali, kiwanja ambacho thamani yake ni dola milioni 100 anaweza kunufaika na vivutio kutoka TIC. Tumekuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba kunakuwa na kanuni ambazo sasa hivi ziko katika hatua ya mwisho ambazo zinamwezesha Mtanzania kunufaika katika na vivutio vya TIC. Kwa hiyo tumekuwa tukiongeza nguvu sana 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 kuwatafuta wafanyabiashara wakubwa na wawekezaji wa Kitanzania ili waweze kunufaika na hivi vivutio ambavyo Mheshimiwa Rais alivipitisha kwenye sheria kwa ajili ya kuwasaidia wawekezaji kutoka ndani. TIC si kwa ajili ya wageni kutoka nje pekee, bali ni kwa ajili ya Watanzania wote na wawekezaji kutoka ndani pia.
Sawa sawa. Na kwa ujumla sasa mnafanya nini kuvutia wawekezaji wa kigeni hapa nchini?
Wawekezaji wa kigeni tunachokifanya, moja ni kuwafuata kule walipo, kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira ya kibiashara ndani na kuwapa taarifa kuhusu maboresho ambayo tunayafanya yakiwemo mabadiliko ya sheria, lakini pia kutoa taarifa ya vivutio ambavyo vipo, vivutio vya kikodi na vivutio vingine ambavyo si vya kikodi ambavyo vinaweza vikawashawishi wao kuleta mitaji yao na vinaweza kulinda mitaji yao katika kipindi cha uwekezaji.
Lakini pia tunatoa taarifa ya miradi ya kipaumbele. Tuna mradi mkubwa sana mfano sasa wa tunajenga reli ya kisasa ya umeme, Standard Gauge Railway, na katika reli ile tumeona sasa hivi kuna uwekezaji mkubwa sana ambao unafanyika pembezoni ya reli, ikiwemo tu maeneo makubwa kwa ajili ya viwanda. Lakini pia tunatoa taarifa kuhusu hiyo miundombinu wezeshi ambayo inaweza kusaidia kupunguza gharama iwapo mtu ataamua kuja kufanya uwekezaji nchini. Tunashiriki kwenye makongamano ya kimataifa, tunatoa nguvu kubwa kwa balozi zetu ambazo ziko nje ya nchi, ikiwemo kuwapa taarifa, kuwapa peperushi, lakini pia tunafanya mikutano sisi wenyewe, sisi na timu yetu na wawekezaji wote duniani kupitia njia za kimtandao na njia za kielektroniki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taarifa zinawafikia na kuweza kuvutia wawekezaji. Tunashirikiana na wizara na taasisi mbalimbali ili kuhakikisha kwamba mwekezaji anapokuja nchini anahudumiwa, anapata ardhi kama ni shamba, anapata eneo la kuweka kiwanda chake na aweze kufanya uwekezaji wake kwa muda mfupi iwezekanavyo. Lakini mwisho kabisa tunashirikiana na ofisi za kibalozi za wageni ambazo ziko nchini kwetu kwa ajili ya kujua namna ya kuhamasisha uwekezaji, kusaidia pia wageni wao ambao wanaokuja wanaotafuta fursa za kuwekeza nchini Tanzania. Nirudie mwisho kabisa, ndugu mtangazaji, uwekezaji haufanywi tu kwa sababu ya uwekezaji.
Ndio.
Uwekezaji unafanywa kwa sababu ya faida ambazo tunazipata kiuchumi. Unapopata kiwanda kikubwa cha saruji mfano ambacho kinazalisha tani milioni 3.5 kwa mwaka, kama kilicho pale Mtwara cha Dangote, kama ambacho wenzetu kutoka China wanataka kufungua pale Tanga, kiwango cha ajira ambacho kinaweza kikazalishwa, kiwango cha mtaji ambacho kinaweza kikaletwa, kiwango cha mzunguko wa biashara ambao unaweza ukaletwa nchini kwetu ni mkubwa, na hicho ndio kitu ambacho mimi na wenzangu hapa TIC tunakipambania asubuhi, mchana na jioni kutimiza ndoto ya Mheshimiwa Rais.
Ndio. Naam, nakushukuru sana mkurugenzi, asante sana kwa wasaa wako huo kuzungumza nasi kuhusiana na mnayoyafanya katika kituo cha uwekezaji nchini, hasa wakati huu ambapo mwelekeo wa nchi kidiplomasia ni hasa katika diplomasia ya uchumi. Asante sana.
Nashukuru sana.
Na mtazamaji, huyo ni Gilead John Teri, mtu ambaye amefanya kazi katika taasisi mbalimbali za ndani na hata nje ya nchi. Amefanya kazi Benki ya Dunia, lakini pia ni msomi wa masuala haya ya fedha na sera za maendeleo. Hivi sasa akifanya utafiti katika shahada yake ya uzamivu katika chuo kikuu cha Manchester, lakini pia ni msomi wa chuo kikuu cha Edinburgh kule nchini Uingereza. Lakini amefanya, kama nilivyokuambia, amefanya kazi na Benki ya Dunia, International Finance Corporation IFC na katika taasisi nyingine mbalimbali. Hivi sasa akiongoza kituo cha uwekezaji nchini Tanzania TIC tangu alipoteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan mwezi wa pili mwaka huu. Tunakomea hapo na tukutane tena wiki ijayo. Mimi naitwa Goodluck Paul, endelea kuifuatilia Azam TV.